الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. يا رب اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وتولى أمرنا. وأشهد أن لا إله إلا الله. بذكرك يا ربي تطمئن القلوب وتغفر الذنوب وتستر العيوب وتفرج القلوب. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. صل اللهم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحبه الذين اقتدوا به قولا وفعلا وعدلا وإحسانا. أما بعد، حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته، واعلموا أن التقوى أساس الحسنات. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kuzitaka rehma na amani zimwendee kipenzi chetu naye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni watukufu wa Islam juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nami pia naihusia nafsi yangu juu ya hilo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ni vyema tukafahamu ya kuwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si vinginevyo bali ndiyo msingi pekee wa mafanikio mema hapa duniani na kesho akhira. Watukufu wa Islam, leo hii tutakuwa na khutba yenye anwani ifuatayo inayosema wujubu hifdhi al-amana, wajibu wa kuhifadhi amana. Watukufu wa Islam, jambo hili ni katika jambo ambalo aliloliamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kila mmoja miongoni mwetu awe na wajibu wa kutekeleza amana aliyoaminiwa na ndugu yake Muislamu au na ndugu yake hata kama sio Muislamu. Lakini muda wa kuwa umeaminiwa, ima umepewa siri ukaambiwa kwamba siri hii haitakiwi umwambie mtu mwingine yoyote, au ikiwa mtu amekueleza changamoto za maisha yake akaamua kujikashifisha kwako kwamba ndugu yangu na 1 2 3 4 5, usitoke tena pale ukaenda kuzungumza siri hiyo au aibu hiyo kwa ndugu yako mwingine. Jamani, mna habari fulani kashakwama yule, kaniambia hivi hivi hivi, tena unaongeza na kiapo kutilia mkazo, wallahi habari hizi kaniambia yeye mwenyewe. Ni makosa makubwa sana mtu kuzungumza aibu ya mwenzi wako au siri ya mwenzi wako au jambo la ndugu yako, awe Muislamu asiwe Muislamu, muda wa kuwa hajakupa idhni kuzungumza jambo hilo, ni makosa makubwa sana. Na masala ya siri, wengi miongoni mwetu tunaferi hata katika taasisi mbalimbali. Uja taasisi ikakaa kikao, ima kikao cha bodi au kikao cha kamati kwa maslahi ya taasisi hile, na mkaambizana kabisa, jamani, jambo hili ni letu sisi kama sisi viongozi. Lakini utashangaa jambo hilo hapakuchi, bado utalisikia lipo katika nini? Lipo katika kahawa. Sasa haya ni makosa makubwa. Muislamu kama haujaweza kutunga siri, basi wewe una matatizo makubwa katika nini? Katika maisha yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni kutekeleza amana kwa wenye kustahiki kuwatekelezea amana hizo. Kwa mfano, wewe ukiwa mwalimu, una elimu ambayo ni amana Mwenyezi Mungu amekupa, inatakikana elimu yako ifikishe kiufanisi. Usifanye tu babaishaji babaishaji, mradi kwamba muda unaenda, dakika zinaenda, kipindi kinaenda, uingize siku, utakuwa umefanya makosa. Ukiwa wewe ni mtumishi, kwa mfano ni daktari, una elimu hiyo, basi ili kutekeleza amana hiyo kwa wenye kustahiki ni yule mgonjwa anapokuja, anapohitajia huduma yako, unampokeaje huyu mgonjwa? Je, unamnyanyapaa? Unamdiscourage? Unamvunja moyo? Uje baadhi ya wengine kwamba wakaanza kuwashambulia wale ndugu wa yule mgonjwa, mmemchelewesha mpaka amekuja hapa ameshakwisha kabisa. Huyo ni daktari, unazungumza maneno kama hayo kwa kumwambia mgonjwa. Hii ni kuonekana kwamba haujui wajibu wako, unavunja amana. Lazima mgonjwa anapokuja umpokee kwa bashasha, lakini pia umtie moyo. Kinyume na hivyo, ukampuuza mgonjwa yule, basi inakuwa haukutekeleza amana kama inavyotakiwa. Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni kutekeleza amana kwa wale wenye kustahiki. Ikiwa mtu leo hii umedhaminiwa biashara, ukapewa bei elekezi kwamba spea hii inatakiwa uuze 200,000, spea hii inatakiwa uuze 300,000, akaja mteja ukamsemesha vizuri, mteja yule katika spea ya 300,000 akanunua kwa 400,000. Wengi miongoni mwetu tunasema kwamba haya ni marupurupu nini kazini, unachukua ile 100,000 unaweka mfukoni. Haya ni makosa makubwa, hii ni dhulma. Hakuna marupurupu ya namna hii. Hii ni kumdhulumu mtu ambaye aliyekuamini. Ilitakiwa umwambie yule tajiri ambaye amekukabidhi duka lake, bwana shekhe, ulinipa biashara hii niuze 300,000, lakini mimi nimeuza 400,000. Sasa yeye ana khiari ima kukupa ile ziada au asikupe ile ziada, lakini nafsi ya kuchukua ile ziada ukasema kwamba Mungu anipe nini, ukaweka mfukoni na kujihalalishia na kumshukuru Mungu kusema alhamdulillah, nimepata kazi yenye marupurupu. Hiyo ni haramu, ni haramu, ni haramu. Umepata kazi ya dhulma, wala sio kazi ya marupurupu. Lakini ikitokea mtu amekupa pesa uende kijijini ukanunue labda mbaazi au mahindi, mmekubaliana kwamba utanunua mahindi haya kilo shilingi 2,000, lakini shilingi 100 itakuwa ni ujira wako, kwa maana kwamba haya mahindi utanunua kilo kwa shilingi 2,100. 2,000 hii ni ya biashara, lakini 1,100 ndiyo ujira wako. Ukaenda kule kijijini, alhamdulillah, ukazungumza namna ya kuzungumza, ikatokea muuza biashara yule mkulima akakuuzia mahindi kwa kilo moja shilingi 1,800. Kwa hiyo pale kuna 200 ya juu, ile 200 ya juu ukajihalalishia, ukasema hii ni haki yangu kwa sababu tulikubaliana 2,000. Inatakiwa lazima ukamwambie tajiri, shekhe, uliniambia ninunue mahindi shilingi 2,000, lakini nimenunua 1,800, kuna 200 katika tani 20, kuna milioni 20 hapa au kuna milioni 15. Lazima umwambie tajiri. Lakini nafsi ya kuchukua ile ziada ukaweka mfukoni ukasema haya ni marupurupu na ukamshukuru Mungu, hiyo ni dhulma ya hali ya juu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni kutekeleza amana kwa wenye kustahiki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema addi al-amanati ila man itamanaka, tekeleza amana kwa yule ambaye aliyekuamini.
Ndugu yangu, ukiaminiwa jambo lolote lile, iwe biashara iwe fedha, basi lazima utekeleze amana kama mlivyokubaliana, vinginevyo utakuwa umemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umemdhulumu mtu ambaye aliyekukabidhi amana ile. Watukufu wa Islamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba la tuadduna alhuquqa ila ahliha, mtatekeleza haki kwa wenye kustahiki, hatta yuqada lishati aljarha, mpaka yule mbuzi aliyejeruhiwa na mbuzi mwenye pembe siku ya Kiyama pia naye atatakiwa huyu alipwe haki yake. Ikiwa mbuzi mwenye pembe amemjeruhi mbuzi asiyokuwa na pembe, lakini siku ya Kiyama kabla Mwenyezi Mungu hajatoa hukumu, atatakiwa mbuzi huyu afanyaje? Alipwe haki yake. Sasa ikiwa mbuzi anatakiwa alipwe haki, je, mimi na wewe umedhulumu wangapi? Umedhalilisha wangapi? Umekula mali za watu wangapi? Na kujifaharisha. Wallahi ni makosa makubwa kabisa. Kwa mujibu wa hadithi hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anataka tutekeleze amana za watu, tutekeleze haki za watu. Leo hii anaweza akaja Msukuma akakwambia, ndugu yangu, kwa heshima wewe kuwa nayo katika kijiji hichi na kukabidhi milioni 10 hii uniwekee ili mwakani niingize katika kilimo fedha hizi. Wewe unachukua fedha zile na kusema alhamdulillah, unaingiza katika biashara yako pasi na makubaliano na yule Msukuma au na mwenye zile haki. Wengi wanafanya hivyo, unazungusha pesa hizi unapata faida, lakini anapokuja kuchukua yeye haki yake unampa kama ilivyo, humwambii kama nilitumia katika biashara kuna faida imepatikana hapa, tukae chini tufanyaje ndugu yangu, humwambii, bali wewe unamshukuru Mwenyezi Mungu. Msukuma wa watu kaumia huko, kalima miaka mingi, kapata fedha hizi katika njia ya kidhalili, anakuletea wewe, unazizungusha na baadaye haumwambii wala faida unayoipata haumshirikishi. Hii ni dhuluma kubwa ambayo wengi miongoni mwa watu huwa tunafanya hivyo. Si hivyo tu, una mja wa kupata shilingi 50,000 ukasema kwamba ndugu yangu huyu bwana amenipa 50,000, Januari imeshaingia hii, mtoto wangu hana uniform, ngoja nikatumie hizi nikanunue uniform, nikanunue begi, nikanunue hiki na hiki, alafu anakuja unampa 50,000. Sawa, umefanya uadilifu, lakini umevunja amana, kwa maana 50 hii sio ile. Ni lazima utangulize maneno kumwambia bwana, ndugu yangu, samahani, hii 50 hii sio ile 50 yako nilitumia kwa dharura moja mbili tatu, naomba uniradhi. Huo ndio utaratibu. Usitumie tu haki ya mtu pasi na idhini yake. Wengi tunajihalalishia haki za watu pasi na idhini zao. Kufanya hivyo ni makosa makubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu kwenye Qur'ani wale ambao wanaotekeleza amana zao na ahadi, anasema walladhina liamanatihim wa ahdihim raun. Anawasifu wale ambao amana zao na ahadi zao wanazichunga kwenye haki zao, wanatekeleza amana zao. Na haya ndiyo mafundisho ya Uislamu, na haya ndiyo mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Siku moja aliswali Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na watu. Kawaida ya mtume anapomaliza swala huwa analeta miradi, lakini siku hiyo watu walishangaa sana. Baada ya salamu alaikum wa alaikum salamu, mtume akatoka akaenda ndani katika moja ya vyumba vya wake zake, kisha akachukua alichochukua huko akarudi nacho pale katika jamii. Masahaba wakamshangaa wakamwambia, malaka ya Rasulullah, una nini wewe mtume? Leo hii hatukuona kutekeleza ahadi yako ya kuleta jiradi katika kila baada ya swala. Akawaambia, dhakartu shay'an min tibrin indana, nimekumbuka kitu ambacho ni dhahabu isiyosafishwa. Dhahabu hii nimepewa mimi hili niitoe sadaka. Kwa hiyo fakaritu an yahbisani yauma alqiyama, nikaona endapo nitazembea kutekeleza haki hii kwa wenye kustahiki, hii dhahabu itanizuia mimi siku ya Kiyama na kutoingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anafanya pupa, anakatakata watu, anakwenda haraka kuchukua haki za watu, na kisha anakuja kuwaambia watu, jamani, hii sadaka nimepewa hii niitoe kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo mimi sioni vizuri kukaa nayo ndani sadaka hii isije ikanizuia na radhi za Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Leo hii wewe kama kiongozi wa taasisi, kama kiongozi katika jamii, kama kiongozi huko ulipo, haki za watu ngapi unakaa nazo, unalala nazo nyumbani kwako, hali ya kuwa ni makosa? Wenye haki zao wapi haki zao? Haya ni makosa makubwa sana ndugu zangu Waislamu. Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni kutekeleza amana kwa wenye kustahiki. Jambo lingine kadhalika, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku nyingine tena alitoka mbele za watu kama alipotoka mara ya kwanza, akaenda kuchukua haki ya watu ambao walikuwa wameisahau ndani. Masahaba akamuuliza akasema, kuntu khallaftu fil baiti tibran min as-sadaqati, hakika nilikuwa mimi nimesahau au nimeacha dhahabu isiyosafishwa ambayo hii imetolewa sadaka, nilete kwenu nje kuwapa ndugu zangu Waislamu, nimepewa hii kama ni amana. Fakarihtu an yubayitahu, nikachukia nikaona si vizuri mali ya sadaka kulala katika nyumba yangu, yani haki ambayo sio haki yangu kulala ndani ya nyumba yangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliona si jambo jema. Leo hii kuna baadhi ya watu wanakaa na haki za watu miezi na miezi. Kuna baadhi ya watu wanakaa na haki za watu ambazo ni ozefu mpaka zinaoza, haendi kuwagaia wenye haki zao. Huja mtu akapewa tende, wagaie watu bwana, unajizungazungusha kama vile za kwako. Unaweza ukapewa bwana nyama, wagaie watu bwana, unajizungazungusha kama vile za kwako. Kufanya hivi ni makosa. Fanya haraka, toa dhima katika nyumba yako, wapelekee wenye kustahiki haki hiyo. Ukifanya hivyo utapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wako baadhi ya watu ambao wao ndio wanaidhinisha saini za mishahara katika taasisi mbalimbali. Anakwambia leo sijisikii leo kusaini, subirini kesho kutwa. Bwana mzee, hali mbaya, tupe haki zetu bwana, leo sijisikii kusaini leo. Anakaa na haki za watu, anawasababishia watu matatizo, na hali ya kuwa mwisho wa mwezi umeshafika, wapi watu haki zao? Lakini mtu anajiona yeye ndio yeye, kana kwamba hafi, anakaa na haki za watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba kuzungusha haki ya mtu, kukaa nayo pasi na kumpa mwenyewe haki yake, kufanya hivyo ni dhulma. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu ya leo inazungumzia masala ya amana. Kila mmoja ana amana katika nafsi yake. Kuna amana kati yako wewe na Mwenyezi Mungu. Kuna amana kati yako wewe na mke wako. Umepewa mke ni amana. Leo hii inawezekana mke wako hata kuoga janaba hawezi, unaye kaburi miaka 20, hawezi kuingia chooni kwa kusoma dua ya Kiislamu, hawezi kula kwa Kiislamu, na wewe ni kiongozi, mke wako hawi mfano katika jamii. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hizi ni amana. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na hofu na kutekeleza amana za watu. Tunapopewa amana za watu lazima tuzitekeleze kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walladhina liamanatihim wa ahdihim ra'un. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. يا رب أنت المجير الذي لا يجار عليه، وأنت الحسيب الذي ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. نحمدك يا ربي شاكرا ونتوب إليك غافرا، وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة متيقن لأن الوحدانية لله أمر لازم وواجب. اعلموا أن الله صلى على نبيه قديما وأمركم بذلك إرشادا وتعليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن صحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.